Point. Now, in Western region, the traditional Luhya drums are on the verge of being completely forgotten as new Christian drums used by hundreds of churches have now taken over. The Pentecostal church drummers have mastered the art of the fast-paced, rhythmic drum beats that accompany all their church services. But at the center of this new discovery is Josephat Musundi Anyembe, a renowned drum maker who learned the art from the coastal people. Willie Lusige with more.
Traditional Luhya drums have been an integral tool in traditional celebratory performance practiced by the Mulembe nation. But with time, the old tradition is slowly fading away and taken over by modern Christian drums popular among the Pentecostal churches dominant in the region. At Muhuyu Market along Shibuli Bukura Road, Josephat Musundi Anyembe does not only make a living out of musical drums. We find him sitting behind a seagull sewing machine on a shop veranda from where he has a panoramic view of the area. In front of him, next to the main road, there is a wooden stand shaped like a goalpost on which drums of various sizes repose.
Mimi huwa ni fundi wa hizi ngoma. Baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu, nikaonelea ni vizuri mimi mwenyewe nianzishe kazi yangu.
Anyembe is one of the new generation drum makers. He learned the art in Malindi Coast, where he once lived.
Nilipokuwa natembea katika zile pilika pilika zangu, nikakuta kuna jamaa anatengeneza ngoma. Nilifurahishwa sana na hiyo kazi, na kwa macho yangu nikaiba ule ujuzi na nikaanza kutengeneza.
He grew up dancing to drum beats in the church, but never imagined fate will one day lead him into making drums. In the year 2000, he successfully built his first drum and sold it to a Malindi-based Baptist church for Kenyan shillings 250.
Sasa hii kazi nilianzia huko na ikawa inafanya vizuri pia kama tu huku, maana kule pia kulikuwa na wazungu, Wataliano wananunua hizo ngoma.
He later went back to his Muhuyu village in Lurambi constituency and set up a drum production site.
Kaona nirudi nyumbani pia nifanyie hii kazi nyumbani,
Use of drums is popular especially among the Pentecostal churches in Western Kenya. The churches adore spreading the gospel with heavy drums to sweeten the tunes. Pentecostal church drummers have mastered the art of the fast-paced rhythmic drum beats. Anyembe makes different drums for different churches.
haswa kanisa la Divine, kanisa la Penda, Pefa, yani makanisa karibu yote hutumia ngoma. Hakuna kanisa lisilotumia ngoma. Ninachora, ninapima na ninakutengenezea aina yoyote ya ngoma unaoitaka.
How much does one drum cost?
Ngoma huwa haina fixed price, lakini kwa ufupi kuna kama ile ndogo ambayo tunaita mtindi, huwa tunaanzia 350. Kuna hii ambayo tunaita ni ngoma ya kwaya, hii huwa tunauza 850.
Some of the drums have other uses apart from being used in the church.
Ngoma vile alianza hapa, tulikuwa na shida kwa makanisa zetu, lakini sasa hatuna mambo ya kupanda gari tuende mpaka Shukuru, ndio tulikuwa tunanunua ngoma.
Even though the older tradition of using drums to spread message has now faded away, but the new Christianity also depends on this culture to spread the gospel. Willis KTN News, Mulundu Village in the county of Kakamega.
Only the people